No kujya gushaka umugabo kubera njyewe yabonye nyine atajya gushaka umugabo ansiza nta muntu waza umpeka.
Koko ni ukuri.
Siku zote ni ngumu kuyafahamu maisha kiundani zaidi kwa namna yalivyo. Wakati mwingine maisha hugeuka na kuwa mabaya zaidi. Na wakati huo kitu tunachoweza kufanya ni kuyachukulia kama yalivyo na kuishi nayo kutokana na mazingira husika, kwa sababu hakuna chochote tunachoweza kukifanya ili kubadili kile kinachotokea. Erneste ni mvulana ambaye alikuwa akiugulia ndani ya nyumba hii kwa miaka mingi.
Ubumuga bwanjye mumaranye igihe kinini, ariko ntabwo namenya igihe mbumaranye, ariko uko bisa kose ni igihe kinini mbumaranye.
Inasikitisha sana, maana mara nyingi alikuwa akitamani afe, lakini haiwi kama anavyotaka, na anayachukia sana maisha yake, kitu ambacho si kawaida kwa binadamu aliye hai. Huyu ni Jeni, ni dada aliyekuwa akimtunza Erneste toka siku walipofiwa na wazazi wao, na majirani zake wamekuwa wakimcheka na muda mwingi wanamshauri amuue kaka yake ili aweze kuolewa. Kwa ushawishi huo, wanaamini kuwa Jeni anaweza kufanya hivyo. Anasema hata kama hatapata nafuu, amedhamiria kumtunza kaka yake. Hii ndiyo hadithi yao. Mwanzo kabisa maisha yalikuwa mazuri. Walikuwa ni watu wenye furaha sana na walikuwa kama mtu na mke wake. Walianza maisha pamoja baada ya kufunga ndoa, na haukupita muda mrefu mke wake akapata ujauzito na walitarajia kupata mtoto. Walipata mtoto mwenye afya na mrembo. Mtoto huyu ni Jeni. Walimtunza na kila kitu kilikuwa sawa. Alipofikisha miaka 3, mama yake alipata ujauzito tena na walitarajia kupata mtoto mwingine. Na mtoto huyo alikuwa ni Erneste. Alizaliwa kama mtoto wa kawaida, na ingawa hana uhakika na umri wake, anasema kuwa umri wake ni kati ya miaka 21 au 22. Alipozaliwa, alilelewa kama watoto wengine katika jamii. Baadaye alianza kwenda shule na mambo yalikuwa sawa, lakini haukupita muda mrefu mambo yakaanza kubadilika, na hadi sasa hajui nini kilisababisha hayo yote. Siku moja alianza kuhisi uchovu usio wa kawaida, lakini alipuuzia. Baadaye hali ilizidi kuwa mbaya na mwili wake ulikuwa dhaifu na alishindwa kufanya kitu chochote peke yake, na ilionekana wazi kuwa alihitaji msaada. Ilifikia kiwango akashindwa hata kusimama darasani, na wanafunzi wenzake ndio walimbeba kumrudisha nyumbani.
Ndo nyine intege zikaza zigenda zicika, abana bakaza bamvana ku ishuri banshyitse imuhira. Undi igihe kiragera nyine bugumya bukura, igihe kiragera nyine nibera imuhira sinajya ku ishuri.
Wakati huo alikuwa bado anasoma shule ya msingi, na Jeni anasema yani kila kitu kiliharibika. Wazazi wake walimpeleka hospitali wakitarajia kupata matibabu, na walikuwa na matumaini kuwa angekuwa sawa, lakini hilo halikufanikiwa. Waliendelea kuhamishwa kutoka hospitali moja hadi nyingine. Hatimaye madaktari wakamwambia kwamba wanatakiwa kurudi nyumbani na kuacha kuhangaikia matibabu kwa sababu hakuna kitu ambacho wangeweza kufanya juu ya jambo hilo. Sasa walikata tumaini na kurudi nyumbani, na tangu hapo hawajawahi kwenda popote. Siku zote yuko hapa nyumbani. Hatimaye walikubali ukweli huu na maisha yalikuwa yakiendelea kama kawaida, ila hawakuweza kufanya lolote juu ya ulemavu wa Erneste. Kwa upande wa Jeni, alikuwa bado anaenda shule kama kawaida, lakini kaka yake alikuwa amejilaza chumbani kwake akihudumiwa na wazazi wake. Haukupita muda, baba yao aliugua sana na pia alihitaji matibabu. Sasa ni mama yake ndiye alitakiwa kumhudumia Erneste pamoja na baba yake kwa wakati mmoja. Na haikuwa rahisi hata kidogo. Na pia haukupita muda mrefu mama naye alianza kuumwa, na ndipo walipoanza kuchanganyikiwa.
Jeni ilibidi aache shule kwa wakati huo na kuhudumia familia nzima kwa sababu wote walikuwa wakimhitaji na ilibidi awepo kwa ajili yao. Alijitahidi kadri awezavyo kuwalea, lakini mambo hayakwenda sawa. Wazazi wao wote wawili walikufa mmoja baada ya mwingine. Sasa wakabaki wao wawili, Jeni pamoja na Erneste. Jeni alikuwa bado mdogo na hakuwa na kazi kabisa. Maisha yalikuwa magumu sana kwa Jeni. Ilikuwa ni ngumu kwa Jeni kwenda shule na kumuuguza Erneste kwa wakati mmoja. Hivyo ilibidi aache shule na kumhudumia kaka yake kwa kuwa ndio mtu pekee aliyekuwa amebaki naye.
Yanjye mushyira mu mugongo nyine nkaza mutemberana, nagira aho njya nyine nkamusiga mu nzu, nagaruka ngagaruka mpamusanga.
Kuna muda walianza kutaabika na njaa. Jeni akaamua kwenda kuwalimia watu wengine kwa siku nzima ili aweze kupata kipato. Walikuwa wakimpatia 3,000 baada ya kumaliza kulima.
Kareka ahantu hose ni mushiki wanjye ubimfashamo akahangeza, nyine iyo adahari nirirwa mu nzu, yaba ahari nkamubwira akanshyira hanze nanjye nkareba abantu.
Japo anafanya hivi, lakini hapati kibarua hiko kila siku. Pia kuna wakati hela anayopata inakuwa haitoshi kuwasaidia hapa nyumbani. Kulingana na wanavyosema wote wawili, wao hupata chakula kupitia Wasamaria wema. Kuna wakati wanakosa hata la kusema. Ni dhahiri kwamba wanapitia changamoto nyingi.
Njyewe uko mbayeho, abantu njyewe umuntu ubona mfite ikibazo ampereza utwo ndarira, nyine imuhira turi abakene nta kintu twifitiye, kurya ibiryo nyine n'umuntu nyine waturebye uko tumeze nyine akaduhereza ibyo kurya.
Sasa ni zaidi ya miaka 15 tangu Jeni aanze kumtunza kaka yake na kuishi naye pia. Hali ya kaka yake haijawahi kuwa na uafadhali tangu wakati huo na inaendelea kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kwenda.
Ntabwo ari ngombwa ngo kwirirwa ngo uhetse ngo uriya mwana, ngo ntabwo ngo wazabivamo ahubwo ngo uzajye ngo kwishakira umugabo ngo umubise.
Watu wengi katika jamii hii wanaendelea kumcheka Jeni kwa sababu wanaendelea kumkumbatia kaka yake na kujinyima vingi. Waliendelea kumshauri aachane na kaka yake, atafute mwanaume aolewe na aanzishe familia yake.
Mba hafi mba hano, ngo wowe ngo ugiye gushaka ngo wajya kwishakira umugabo, ngenda bati ntabwo najya gushaka umugabo musize aha ngaha wenyine, ngomba kumufasha.
Anasema kuwa anasikia hayo kutoka kwa watu ambao alidhani ni marafiki zake. Anasema ni vigumu kukubali ushauri anaoambiwa kuwa mtelekeze kaka yake wa pekee kwenye nyumba ili afe, na wakati kaka yake ndiyo familia yake aliyobaki nayo. Jeni alikataa kabisa kuwasikiliza watu hawa na anasema kuwa kaka yake hataishi kwa mtu yoyote na yuko tayari kuishi naye na kumtunza hadi mwisho. Hapa ndipo anapotaka kukaa miaka yote.
Nyine baranseka ngo ni umuhekera iki, nanjye nkavuga ati se ko nyine byaje nabisubizayo, nkavuga ati nimundeke.
Kutokana na ujio wetu mahali hapa, wanaomba msaada sana kwa sababu hawana matumaini ya maisha tena na kila kitu kimeharibika. Kwa namna hiyo inawafanya kuyachukia maisha kadri siku zinavyozidi kusonga.
Nabasaba ko bampereza akagare ndaza nicaramo, ubundi rero nyine bakampereza nyine n'ibyo ndaza mbasha kurya.
Sasa wanaomba msaada ili waweze kumnunulia kiti cha magurudumu, yani wheelchair, ili angalau aweze hata kuusogeza mwili wake. Na wamekata tamaa kabisa ya matibabu, kwani hospitali za kawaida ziliwaambia hakuna kitu wanachoweza kumsaidia. Fedha zitakazotumika kumpatia Erneste wheelchair zitachangwa kupitia link ya Giving Life ambayo ipo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Na hii itawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Akaduha icyo kurya abona nta kintu dufite, nyine akatwitaho akatuzanira utuntu hano imuhira, nuko tubayeho.
Asante kwa kutazama Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe,